Kutokea hapa katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mguta na huu ni mwendelezo wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Na leo ilikuwa ni zamu ya shahidi wa nane katika kesi hii ya uhujumu uchumi, na shahidi huyu wa nane katika kesi hii ni SP Jumanne Malangahe ambaye ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Arumeru katika jeshi la polisi mkoani Arusha. Mahakama hii imeahirisha kesi hii kutokana na pingamizi ambalo limewekwa na upande wa utetezi, ambapo siku ya kesho Novemba 9 mwaka 2021 mahakama itaamua kupokea ama kutopokea hati ya ukamataji mali za washtakiwa Adam Kasekwa maarufu kama Adamo pamoja na Mohamed Ling'wenya. Pingamizi hilo lililowekwa na mawakili wa upande wa utetezi ni la kutaka mahakama isipokee hati ya kukamatia mali za washtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya lililowasilishwa na shahidi wa nane wa Jamhuri Superintendent Jumanne Malangahe kwa kile walichodai kwamba nyaraka hizo zimeandaliwa kwa sheria ambayo haipo nchini Tanzania. Wakili wa utetezi Nashon Nkungu amedai kwamba hati hiyo imeletwa mahakamani hapo chini ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2018 wakati sheria hiyo haipo nchini. Mbele ya Jaji Joachim Tiganga, shahidi huyo ambaye ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha aliyekuwa akifanya kazi chini aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa Arusha ACP Ramadhani Kingai alitoa ushahidi wake juu ya namna alivyowapekua watuhumiwa hao tarehe 5 Agosti mwaka 2020 baada ya kuwakamata maeneo ya Rau Moshi mkoani Kilimanjaro. Shahidi huyo SP Jumanne amedai kwamba washtakiwa hao baada ya kupekuliwa, Kasekwa alikutwa na simu, silaha aina ya bastola yenye risasi 3 na kete 58 ambazo baadaye ziligundulika kuwa ni za dawa za kulevya, huku mwenzake Ling'wenya alidaiwa kukutwa na kete 25 pamoja na simu. Kutokea hapa katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.